Kanisa.
Yeah.
Punga mkono kama una amani. Mimi nina mambo mengi kwa sababu nimepitia vitu kidogo vigumu, lakini kwa kuokoa muda nataka niwaambie jambo moja. Inawezekana unakuja kwa kubibu mahali hapa,
Tupe, tupe, tupe.
au unakuja kwa ajili ya kujaribu kitu fulani,
Amina.
lakini naomba nikuhakikishie kitu kimoja. Mimi mwenyewe nimetabiriwa na hivyo vitu ninaviona, na nilitamani siku nyingine nishuhudie kwa urefu zaidi, na uhakika nitaipata hiyo siku.
Utaipata.
Ila ninachotaka niwaambie ni kitu kimoja. Kama umekanyaga mahali hapa, naomba usimame.
Yeah! Kina mama vigelegele viko wapi?
Mke wangu ametangulia kusema mwanzo, mimi nimezaliwa katika Uislamu na nimekulia kwenye Uislamu. Mama yangu aliokoka mwaka 1989, lakini mimi nilikuwa mgumu. Baadaye nikaamua kwamba niokoke, lakini katika kuokoka nikamtafuta Mungu na nikawa nafanya juhudi sana ya kusoma Biblia, kwa sababu before nilisoma hata Qur'an, ingawa sikuenda mbali sana. Kwa hiyo nikawa najaribu kutafuta ule kwamba je, hiki nilichokifanya ni sahihi, na nikagundua kweli sijakosea kumfuata Yesu.
Amina. Amina.
Sasa ninachotaka kusema, huko ambako mimi nilikuwa ninaabudu, nilijituma katika kazi za kanisa, na nilijituma kwa nia moja kabisa kwamba natafuta Mungu, namtafuta Mungu kwa bidii zangu zote, kwa nguvu zangu zote, kwa sababu mambo yote ambayo nayafanya sio kwa akili zangu wala sio kwa uwezo wangu wala sio kwa ujanja wangu, bali ni kwa uwezo wake yeye mwenyewe. Sasa nilibeba mzigo wa kuombea huduma. Lazima niseme ukweli kwa sababu niko kwenye madhabahu. Kwa hiyo nikawa na hata kufunga nafunga kwa ajili ya kuombea huduma na watumishi na nini. Kwa hiyo baadaye nilipokuja hapa juzi, baba akanitabiria na baadaye nikapata nafasi nikaongea naye. Wakati niko kwenye maombi nilijua, nikaambiwa kabisa kwamba kazi ambayo ulikuwa unaifanya kwa ajili ya kuombea huduma na kuombea watumishi ambao wako kwenye huduma ndio kazi ambayo imekuponza, kwa sababu shetani hataki msimame. Kwa hiyo ikainuka vita. Mimi nimeondoka, nimeenda sehemu kwa ajili ya masomo ya kikazi kwa muda kama miezi mitano. Wakati nikiwa kule sasa, wakaona sasa wao ndio wapata nafasi ya kushambulia. Kwa hiyo kajiingiza kwa kupitia mapepo, kwa sababu yeye alikuwa ni mapepo tu yakalipuka, yakaongea vitu ambavyo havipo, mimi ambavyo siko navyo, sikuamini. Hata kama nilivyokuwa huko Muislamu, sijawahi kwenda kwa waganga, sijawahi kwenda sijui kupigwa chale, sijawahi kufanya nini, sijawahi kuchukua sijui kitu chochote kwamba hichi kitanisaidia. Lakini ninachokwenda kueleza kitu kimoja, kama umeamua kumfuata Yesu kupitia madhabahu hii,
Yes.
Sema, sema.
basi naomba usimame na baba yetu nabii.
Amen.
Amina, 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 amina.
Simama. Majibu yako utayapata hapa. Mimi nina uhakika huwezi kupata majibu ukiwa nyumbani.
Kweli.
Majibu yako yatapatikana kwenye madhabahu.
Yapo hapa hapa wazi wazi.
Njoo kwenye hii madhabahu ndio majibu yako yatapita.
Amina, amina.
Na yatapita kwa mtumishi wetu nabii, ndipo yatakufikia.
Amen.
Hawezi kukufikia ukiwa nyumbani.
Amina
Amen.
Kwa hiyo jitahidi.
kubwa.
Sisi juzi tumekuja hapa, jana tukaitangaza ile na sisi tukawaalika watu wengine, tulikuja nao, lakini shetani na yeye yuko kazini. Unamwambia twende tena leo ukaendelee, lakini kuna vitu vingine unakuta anakuambia vya msingi vimeingiliana, lakini hakuna kitu cha msingi. Yaani hujapoteza muda wako, upotezi muda kwenda kumshuhudia mtu au kufika mahali hapo.
Amen.
Yaani haufanyi kitu cha bure, malipo utayapata.
Amen.
Ninashukuru sana.
Amen. Hebu mpe Yesu makofi mazuri.